Ambaye ameanzisha utaratibu huu. Ni lazima tuwe na hospitali ambayo itakuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya sukari, itakuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya kansa, itakuwa na uwezo wa kutatua matatizo ya HIV na kadhalika. Lakini vitu vinne muhimu na moyo na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu muhimu ambavyo sasa mwaka huu ambao tuko nao, Mungu akitujalia na miaka inayokwenda mbele, tunaanza kutengeneza brandi hiyo, kuitengeneza na kuanza kuwajulisha watu. Ndio maana muda si mrefu nitakaa na wanahabari. Hatuombi msaada kwa mtu yoyote, tunawajulisha watu kuwa tumefikia hapa na dhamira yetu ni hii. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tutimize ile dhamira yetu na tuasisi kitu ambacho kitabaki milele na milele kwa kuwasaidia watu wenye mitazamo aina mbili. Kuna watu wana mtazamo ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kuna watu wana mtazamo ukiwa positive unaweza kuwa negative. Kwa hiyo kila mtu awe huru kuchagua njia ipi bora apite. Apite njia hii ambayo inaambiwa ukiwewe utakula karanga maisha yako yote, au apite njia hii ambayo ina ufumbuzi. Hili ndio jambo ambalo T.R.Msigwa, na ndio mwisho wa mazungumzo yangu kwa siku ya leo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya mafupi na kwa uchache mkubwa. Nilitangaza ratiba yangu na muda si mrefu nitakuwa na kipindi cha live moja kwa moja kama mambo yangu fulani yatakaa sawa, kutangaza namna gani mwezi mtukufu utakapoingia, ratiba yangu kuisisitiza itakavyokuwa na kujaribu kuelimisha kuhusu vipimo vinaotakiwa kupima. Tutazungumzia vipimo, tutazungumzia ratiba na ufumbuzi, ambacho ni kipindi kitachukua takriban dakika 45 kama Mungu atatuwezesha. Na baada ya hapo tutaendelea kuwa kimya na kuendelea kusaidiana kimya kimya mpaka pale tutakapomaliza. Mungu atujalie tumalize mwezi mtukufu kwa amani na salama. Na baada ya hapo T.R.Msigwa atatangaza ziara yake ya kuendelea kuwakagua watu, kuwatembelea watu ambao wana matatizo tofauti tofauti. Baada ya hapo ataendelea na shughuli zake. Ofa itaisha pale. Kwangu mimi ni sadaka, kwa sababu mgonjwa anachangia 50%, T.R.Msigwa anachangia 50%. Itaisha siku ile mwezi ambao wa Ramadhani utatangazwa. Kwa leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale tutafunga ofa. Sasa baada ya hapo ofa itatangazwa tena, Mungu akipenda, Ramadhani ijayo. Kwa hiyo kuna vijana nasikia wanatumia jina la T.R.Msigwa kutangaza ofa, kutangaza wanatoa watu 10. Hiyo kauli si ya T.R.Msigwa, na ukipata kauli hiyo mpigie simu T.R.Msigwa kupitia 0752 819047 uthibitishe jambo hilo. Nitakuwa natoa ofa kwa mwaka mara moja, na ni sadaka yangu kwa watu wanaoishi na changamoto ya kansa, changamoto ya sukari, changamoto ya moyo, changamoto ya VVU. Namna gani natoa mchango wangu kwao ili kuimarisha afya yao. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.